Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ambayo imemhukumu wakili wa kujitegemea Steven Mduma mwenye umri wa miaka 38 kifungo cha miaka 7 jela baada ya kupatikana na hatia kumuua mpenzi wake aitwaye Jacqueline Mwanjimbe. Mduma anadaiwa kumuua Jacqueline muda mfupi baada ya kutoka baa kulewa, tukio ambalo alilitenda Oktoba 4 ya mwaka 2020 eneo la Kimara Bucha nyumbani kwake. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji John Nkwabi wa mahakama hiyo baada ya mshtakiwa huyo kutiwa hatiani kwa kosa la kuua bila ya kukusudia. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Judith Kiamba akishirikiana na Grace Mwanga waliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali dhidi ya wakili huyo ili iwe fundisho kwa jamii nyingine. Katika nukuu yake, wakili huyo amedai ya kwamba Mheshimiwa Jaji, pamoja na kwamba mshtakiwa ni mkosaji kwa mara ya kwanza na hatuna kumbukizi za makosa ya nyuma, lakini kuna uhai wa mtu umetoka. Hivyo tunaomba apewe adhabu kali iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hii, lakini pia adhabu hiyo iwe faraja kwa wafiwa. Hiyo ni nukuu ya wakili Judith akiiomba mahakama kupitia Jaji Nkwabi, ambapo Jaji Nkwabi baada ya kupitia maelezo ya mawakili wa pande zote mbili alisema kwamba mahakama hiyo imemtia hatiani Mduma mwenye umri wa miaka 38, hivyo anahukumiwa kifungo cha miaka 7 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mpenzi wake Jacqueline Mwanjimbe bila ya kukusudia. Hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam juu ya hukumu ya miaka 7 kwa wakili wa kujitegemea Steven Mduma mwenye umri wa miaka 38 ambaye alitenda tukio la mauaji Oktoba 4 ya mwaka 2020 eneo la Kimara Bucha nyumbani kwake, ikiwa ni muda mfupi baada ya kutoka baa na kisha kumuua mpenzi wake Jacqueline Mwanjimbe. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye kurasa yetu ya website kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.